Kwa ajili ya matumizi ya shule, kuchapa mitihani pamoja na shughuli nyingine za kiofisi. Lakini katika kikao hicho ambacho kilihudhuriwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigezi Chini, aliahidi kutoa vifaa vya michezo kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Kigezi Chini. Sasa tulivyokuwa tunaongea, akasema ili hawa wanafunzi wetu, hawa watoto wetu tuwamotivate vizuri, wajue sisi wazazi tunawajali, viongozi tunawajali, tuwatakie na mtihani mwema, lazima tuwape kitu ili wanavyoingia kwenye mtihani wajue na serikali ya mtaa inafuatilia maendeleo yao. Kwa hiyo maendeleo yenu, mitihani yenu, ufaulu wenu sio tu kwa ajili ya shule, lakini ni kwa ajili ya eneo lote hili. Ndio maana leo mwenyekiti amekuja kuwatakia mtihani mwema, lakini na kutimiza ile ahadi aliyoitoa kwenye kikao cha wazazi. Kwa kusema hivyo nisiongee sana, naomba nikukaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kuongea na vijana wetu ambao wanajiandaa na mtihani, lakini pia nina vijana ambao wana uwezo mkubwa sana hapa wa michezo. Tumejaribu kwenye UMISETA, kuna sehemu ambayo tulifika, ila wakaniahidi mwaka kesho tutafanya vizuri zaidi. Na kuwepo kwa hivi vifaa, kuwepo kwa vifaa hivi, morali inaongezeka, si ndio? Ndio. Hata tutakapomaliza mitihani hapa kuna kakitu kazuri katafanyika. Hatuwezi tukaenda nyumbani bila hizi jezi kuzifanyia kazi.
Na walimu wenzake wote, lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu pamoja na waandishi ambao tumeongozana kufika hapa kwa ajili ya kukamilisha hiki kidogo ambacho tumeona tuje tuwasapoti. Kwa hiyo baada ya hapo niseme kwamba mimi pia nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa huu, lakini pia kiongozi wa eneo hili, lakini pia mdau wa michezo, lakini pia mdau wa elimu, na ningependa kuona shule hii ya sekondari ikiwa inafanya vizuri kwenye nyanja mbalimbali, ikiwemo cha kwanza kabisa upande wa elimu ndio kitu namba moja, alafu upande pia wa michezo kwa ajili ya kuchochea, kwa sababu michezo ni afya. Kwa hiyo naamini mkiwa na afya, maana yake darasani mtafanya vizuri. Kwa hiyo tukasema kwamba shule hii ni imeanza, lakini tuhakikishe kwamba mambo mazuri yanaendelea kufanyika. Tunafahamu tuna viwanja vingi vya michezo. Shule ina kiwanja, lakini pia kuna kiwanja cha jirani pale. Kwa hiyo tukasema kwamba na nyinyi msijisikie wanyonge, tuwaletee japo jezi za michezo pamoja na mipira ili na nyie muweze kufurahia michezo kama wanafunzi wa shule zingine. Nimefurahi kwa sababu naona mmefurahi. Kwa hiyo tuende kwenye zoezi la kuwakabidhi. Kwa hiyo tumeshukuru kuona mmepokea na mmefurahi. Sasa naombeni sasa, baada ya kupokea zawadi hizi, jitahidi kuzitunza, kuzitumia vizuri, lakini pia baada ya hayo yote mkirudi darasani mkafanye vizuri zaidi. Na hii pia ni kuunga mkono, tumefanya hivi pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu kwamba serikali yake iko kipaumbele sana kwenye michezo, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni utalii na michezo ni kuanzia mashuleni. Kwa hiyo tunafahamu anajenga viwanja, kuna kiwanja kinajengwa Arusha, kuna kiwanja kinajengwa Dodoma, ambavyo kiwanja kimoja kinachukua takriban milioni 333.
Kwa makadirio ya bajeti ya mwaka huu, na ni viwanja viwili Arusha na Dodoma. Kwa hiyo na sisi kwa ngazi ya mtaa tukasema tumuunge mkono Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake kwa ngazi zote kuhakikisha kwamba na sisi kwenye mtaa wetu tunainua michezo ili tuendane na ile nia na malengo ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye anatupenda na anatuthamini, ndio maana ametuwekea shule hapa karibu. Sawa eh?
Ndio.
Lakini pia mambo mazuri yanakuja. Bado tumeanza sisi, mimi mwenyekiti pamoja na wajumbe wenzangu ambao tumeongozana, lakini pia Mheshimiwa diwani anawasalimia sana, lakini na yeye ipo siku atakuja kwa ajili ya kuendelea kutoa zawadi mbalimbali.